Ulivyotokea na namna maandalizi mpaka sasa yanavyoendelea. Kwanza karibu na jitambulishe jina lako, uko live kupitia EastAfricaRadio.
Hello.
Hello, karibu EastAfricaRadio Kipenga Xtra. Muda huu tumepokea taarifa hizo za msiba na mwandishi wetu amefika hapo nyumbani. Tunatamani kufahamu nini kinaendelea. Utupitishe kwanza kwa hali ya mzee ilikuwaje alivyoanza kuumwa na mpaka umauti kumkuta.
Kwa masikitiko makubwa napenda kujitambulisha, naitwa Mashaka Ndole, ni mmoja wa wanafamilia. Mzee alikuwa vizuri tu, siku mbili zilizopita alisikia kukohoa kidogo.
Ndio. Ndio.
Leo saa 10 alfajiri alikohoa mfululizo, mama akamkimbiza hospitali kwa Dr. Kariuki, akahudumiwa vizuri sana, akapelekwa ICU mpaka akawa ameanza kurecover.
Ndio. Ndio.
Ghafla Mwenyezi Mungu akampenda.
Yeah, okay. Pole sana.
Asante.
Baada ya taarifa ya kufariki, taratibu gani sasa zimeanza kufanyika na kinachoendelea?
Utaratibu sasa, wanafamilia ndio tunakaa kikao sasa kujua utaratibu utakuwaje. Tutatoa taarifa rasmi kwa msemaji wa familia ifikapo mida ya saa 10 jioni.
Ndio. Okay, taarifa rasmi itatoka kwa msemaji wa familia majira ya saa 10 jioni.
Ndio.
Okay, sawa. Pengine sasa kwa eneo la msiba unaweza ukatupa pengine namna ambavyo watu wanaweza kufika eneo hilo?
Eneo la msiba ni Mikocheni, mtaa wa Hekima,
Mikocheni, mtaa wa Hekima,
nyumba namba 21.
nyumba namba 21. Haya, sawa. Asante sana, tunakushukuru, poleni sana kwa msiba. Tutaendelea kupeana taarifa sasa huo muda ambao ukifika, naamini tutatupa ushirikiano na kuendelea kuwapasha habari wa Tanzania namna ambavyo ratiba ya mazishi itakuwa kiujumla.
Asante, tunashukuru.
David Gumbo.
Abugasti, basi hiyo ndio hali halisi ambayo mpaka sasa ipo katika eneo hili la msiba hapa mtaa wa Hekima.
Ndio.
Watu wanakuja kwa wingi. Unajua taarifa hizi zimetokea katika mazingira, kila mtu alikuwa kwenye mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo wale ambao walikuwa maeneo ya karibu basi wameweza kufika hapa kwa haraka, na wale ambao wako mbali ndio wanasogea kuja kutoa pole kwa familia. Na nikiangalia kwa haraka haraka hapa nawaona watu mbalimbali kutoka ngazi mbalimbali za serikali, wafanyakazi mbalimbali wa serikali, watu ambao walikuwa wakifanya naye kazi kwa karibu, na waona nao wakiingia katika eneo hili.
Ndio. Ndio.
Kwa ujumla ni kwamba eneo hili limegubikwa na huzuni na masikitiko makubwa kutokana na kifo hichi ambacho ni cha ghafla kimetokea kwa siku hii ya leo.
Okay, sawa, tunakushukuru sana David Gumbo na imani kwa taarifa zaidi utaendelea kutufahamisha ili Watanzania waendelee kufuatilia kinachoendelea msibani hapo.
Ndio. Asante sana, na tutajaribu kufuatilia ili kuona ni kwamba tunapata taarifa zile ambazo kama mwanafamilia alivyosema ni kwamba familia sasa inasubiriana. Familia ikishakutana wote watakaa, na wakishakaa sasa ndio watatoa ratiba nzima ya utaratibu wa mazishi.
Ndio. Asante sana David Gumbo.
Asante sana bwana.
Huyo ni David Gumbo mwandishi wetu ambaye yuko eneo la msiba hapa Hekima Garden Mikocheni kwa marehemu Camillus Membe ambaye amefariki alfajiri ya leo kama ambavyo umesikia.
David Gumbo ya
Msikilizaji wa EastAfricaRadio pamoja na mtazamaji wa East Africa TV muda huu, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, ambako sasa hivi iko live EastAfricaRadio, lakini pia Facebook EastAfricaRadio na upande wa TV pia East Africa TV.
ndio vipi?
Jina ni hilo hilo. Endelea kufuatilia, tutaendelea kukufahamisha kipi kinaendelea kuhusiana.